Karibu katika chaneli yako pendwa ya Mvanda Media. Moja kwa moja siku ya leo nataka nikuelekeze ni jinsi gani utaweza kusoma SMS za mtu wa karibu, mtu ambaye yupo karibu naye. Unawezaje kupitia SMS zake, kupata call zake, kujua nini anachofanya endapo yuko mbali ama ukawa jirani naye. Moja kwa moja utaenda kudownload application. Application inaitwa Total SMS Control. Total SMS Control haipatikani Google Play Store, hapo Google. Ukienda Google hapa moja kwa moja utaandika, tuandike hapa ni Total SMS Control here. Tayari imekuja hapo. Total SMS Control imekuja hapa. Unaona kama unavyoona hapa imekuandikia baadhi ya maelezo. Automatically forwarding incoming and outgoing SMS and phone call notification to an email. Yani vitu vyote vitakavyokuwa vimerekodiwa basi vitatumwa kupitia email yako utakayokuwa umeingiza hapa. Moja kwa moja tunaweza kwenda kwa download application yetu. Full version tu download hapa. Hii hapa application yetu. Hii hapa ishaniletea. Download hapa. Kama unavyoona ikishamalizika lazima tutaibonyeza hapo. Tayari ishakuwa complete. Ila tujie hapa. Letea maelezo haya. Una install hapa. Sasa ukishamaliza ku download hii application, unaenda kuidownload kwa mtu ambaye unajua ni wa karibu yako. Unachukua simu yake wakati yeye hajui. Unaingia mle, una download hii application. Ukisha download utafuata maelekezo haya ambayo nitakuelekeza hapa. Ngoja imalizike. Ndio hivi inamalizika, lakini show inachukua kidogo. App installed. Na una open. Wanakuambia welcome the control. Hii ni free version. Ni free version. Ba mtu utasoma maelekezo, lakini utaambia okay. Yeah, okay. Forward to an email. Hapa kuna machaguo matatu. Vitu vitakavyokuja vije kwenye email, vije kwenye Twitter au kwenye SMS. Utajua mwenyewe. Zije kwenye SMS, zije kwenye nini, lakini moja kwa moja utabonyeza kwenye SMS. Forward incoming SMS to phone. Yes, unatiki. Forward outgoing SMS to phone. Yani hizi S wanazituma yeye, zitakuwa zinakuja kwako. Hata calls nazo zitakuwa zinakuja kwako. Outgoing nazo zinakuwa zinakuja kwako. Hizi hapa pia incoming MMS hizi unaweza ukaacha nayo. Sasa hapa kwenye set up destination phone number. Destination phone number ndio hapa sasa. Utaandika sasa namba ambayo wewe unataka Vitu vyo vinakuja. Utaandika namba yako sasa. Hapo utajaza namba yako. Kwa mfano hapa. Kwa mfano hapa sifuri no 065 065, kuna matatizo kidogo kile. Unaandika namba yako hapa, ukishamaliza unaisave. Ukisha save sasa hii application kwenye simu yako unaweza ukaificha. Na kuificha moja kwa moja application hii utaingia kwenye parental control. Hii utabonyeza hapa. Application yetu kama umeiona hapa, hii application yetu ni hii hapa. Sasa unakuja moja kwa moja parental control mode iko off, unabonyeza on. Yes. Hii code ndio utaandika namba no, umeshaificha sasa. Hii application haionekani tena, hapo ushaificha. Kwa hiyo ushamaliza zoezi lako. Zoezi lako likiwa limeisha, utaanza kupokea ujumbe wako wewe kwenye SMS uliyoweka, kwa sababu moja kwa moja utakuwa umekamilisha zoezi. Asante.